Watu wanaweka makundi ya chama, tuko chama cha CCM kimoja, lakini wanaanza kukaa vikao vikao. Nisikia hata juzi mwenyekiti ulisema kwamba mimi nakomesha, naomba ukomeshe vikundi, tuwe chama kimoja. Tusipende hela, tupende mtu anayechapa kazi.
Chama sisi tunakipenda na tumekililia muda mrefu, chama tunakipenda, lakini sasa hawa vijana wetu wanaowachagua hawa wanataka kuua chama. Ukienda pale mzee wanasema wewe wakati umepita. Labda unataka kuongea kitu, anasema wewe usisimame, wakati umepita, tuchague nani vijana. Sasa sisi kama pale waliotuchagulia, hata useme mwanachama wako nini anijui.
Utatubeba sana. Yaani nimeshangaa sana kutuita sisi wazee. Maana ni miaka mingi sana sijawahi kuona kwamba kiongozi akaita kwamba niitie wazee. Tunakoenda ni kuzuri sana. Naomba utusaidie.
Uchaguzi ambao mlikuwa mnachagua umeisha, umechaguliwa. Sasa nakuomba tu kwamba ambao mlisimama nao, lakini madiwani waweke pamoja, ukae nao. Kulikuwa vikundi, wengine walikuwa huku, wengine walikuwa kwako. Sasa vikundi uvivunje kabisa, muwe kitu kimoja.
Chama tuwe kitu kimoja, kwa sababu nikiangalia miaka ya nyuma na miaka hii ya katikati kumekuwa na utofauti, makundi yamekuwa mengi, na ukizingatia sana makatibu wanaokuja wageni wanaotoka huko mbali ndio wanakuja kuvuruga chama chetu, kwa sababu nikikumbuka alipokuwepo katibu Siwale, umoja ulikuwepo sana, Tunduma yetu ilienda vizuri. Lakini baada ya kuanza kuja viongozi, alafu anatuletea makatibu watoto, tuseme ni watoto, hataki ushauri. Unapomwambia jambo anakuona wewe ustahili, lakini kumbe wewe ulikuwa na maana ili kumsaidia chama chetu kiende mbele. Sisi wana CCM, sisi kwa sisi tunachukia na tupendani.
Ndio.
Mimi nakuchukia wewe, wewe unanichukia mimi. Wewe una watu 10 nyuma na mimi na watu 10 nyuma. Mimi nitakaporudi nyuma na wale nyuma watarudi. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuomba viongozi hatuko pamoja. Nisiseme uongo mwenyekiti, una kazi nzito kutuweka pamoja.
Ninaomba tujenge chama kama taasisi. Yaani tusimjenge mtu. Maana yake tukijenga chama kama taasisi, maana yake nini? Hata mimi leo kesho nikiondoka chama kitabaki kuwa imara. Atakayekuja mwingine ataongoza. Hata mimi leo ni mbunge. Nikiwa mbunge wa jimbo langu kwa muda wa miaka 5. Siku naondoka au nimefariki, chama kinanipendekeza amekuja mwingine. Kule yule anayekuja aone chama kiko imara ili aweze kufanya nini? Kukihudumia. Lakini ukijenga mtu, maana yake maamuzi ya chama yatakuwa yanatolewa na mtu. Yaani mtu amekaa nyumbani kwake akasema leo kwenye mkutano msiende. Si ndio madhara yake hayo? Na kwa sababu nyinyi mnamwamini, hamtakuja kwenye mkutano.
Sana.
Kwa hiyo nilikemea vikali na kishie kweli kwa hili mimi nitakuwa mkali. Tutajaribu kuwaunganisha wote kwa pamoja. Kama nimeanza leo, nimeanza kuwaita wazee. Kwa hata tutafanya mkutano mkubwa kabisa wa wanachama wilaya nzima, kwanza kuyavunja makundi rasmi, lakini pili kukemea kwamba hii tabia ya kusema mimi wa fulani, mimi wa fulani, hii nilikataa kule juzi. Hakuna mtu wa fulani, mtu yote ni wa chama. Madhara ya kuwa mtu wa fulani, kwa sababu chama kitakuwa kinaongozwa na watu walioko nje. Yaani watakuwa wanawaamulia wanachama fanyeni hivi. Kwa mimi nikasema hivyo, na nilisema kwenye hotuba yangu kwamba nitakuwa mkali sana na baadhi ya wanachama ambao wanatengeneza makundi ambao wengine nawafahamu, nitaendelea kuwaita na kutoa karipio kama chama. Wale ambao watakuwa wanazidisha hao makundi, mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya nitawachukulia hatua. Labda niseme inawezekana nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ni kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Mimi nasimamia chama na serikali. Nina mamlaka hata ya kumnyang'anya mwanachama kadi nikionekana anayumbisha chama. Mimi ninachofanya kikubwa nitashauri vikao vya juu, bwana kuna mwanachama fulani mimi namuona kwenye wilaya yangu ni tatizo.
Kwa hapo hapo nikishauri nikipewa ridhaa nitachukua hatua, na ninakuwa na ushahidi kwamba huyu nimemuita mara moja, mara mbili, mara tatu, nimekaa naye vikao kwa swala hilo hilo, afanye nini haelewi. Kwa hiyo niwahakikishie wazee wangu kwa hilo mimi nitakuwa mkali sana. Wanaotaka kukizofisha chama maana wanatuzofisha sisi wote. Kwa hiyo kupitia hadhara hii napenda niwaambie wazee wangu, nyinyi wengine mna watoto wenu wako huko nyumbani, na mkanipelekee ujumbe huo kwamba mwenyekiti kwa hili atakuwa mkali sana, tena kuliko kawaida. Atakuwa mkali sana kwa sababu tutakizoofisha chama. Naomba tulikomeshe kwa hali na mali, na nyinyi wazee wangu vile vile mnisaidie. Maana kuna watu wanaleta maneno huko kwamba kuna hivi kuna hivi. Hapana, hiki chama ni cha kwetu. Kama mtu ana shida aje ofisini. Kama mtu anahisi hajatendewa vizuri na katibu wangu, mimi ndio bosi wake, aje ofisini. Mimi nitampokea, atanieleza yale ambayo ametendewa, mimi nitamsikiliza, nikishamsikiliza nitamuita muhusika na yeye nitamsikiliza, baadaye nitachukua hatua. Lakini ukilalamika huko mtaani, ukilalamika kwenye kata, maanake mimi sijui. Kwa muda mwingine unakuwa unalalamika vitu ambavyo mimi sivijui. Wanasema wenzetu Waswahili kwamba machozi ya samaki, kuna mtu ambaye anaona machozi ya samaki hapa? Yeye anaenda na maji. Kilio cha samaki, machozi yanaenda na nini? Huwezi kuona. Kwa hiyo utakuwa unalalamika, inaishia humo humo. Kama kuna mtu yote anakutana na changamoto, sio tu kwenye, hata kwenye kata yake, diwani anakunyanyasa, ila usilete majungu kwamba anakunyanyasa wakati ya kunyanyasa. Kwa sababu mimi baadaye nitamuita katibu kata anakunyanyasa, amefanya nini, wewe njoo kwenye chama niambie yale ambayo yamekusibu. Mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya nitachukua hatua tena kali. Lakini kwanza tutawapa karipio, tutawaonya, kwa sababu tukishamaliza hapo tutachukua hatua kali. Kwa hiyo nataka niyaseme haya kwamba muwe na amani kabisa kwamba chama kiko salama, na kwa muda wa miaka 5 nitakayokaa chama kitazidi kuwa salama. Lakini mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya ninaamini katika haki. Ninaamini sana katika haki. Kwa hakuna mtu ambaye ataonewa na atakayenyanyasika kwa muda wangu wa miaka 5. Kwa hata nyinyi wazee wangu, yani mtembee kifua mbele kwamba mwenyekiti tunaye, na kama kuna changamoto yoyote ambayo muda mwingine mlikuwa mnaogopa kuzisema kwenye chama kutokana labda na uongozi uliokuwepo, kwangu kuweni huru. Mimi simu yangu inapatikana masaa 24 yote. Nipigieni simu nieleze, lakini msinieleze majungu.
Amina.
Nielezeni yale ambayo mmetendewa, kwa sababu yule aliyekutendea nitamuita. Sema katibu kata usimuite, sasa tutamaliza tatizo. Na mwambieni kabisa kama kuna watu walipata shida kwenye utawala uliopita, mwambieni tuna mwenyekiti wa CCM mpya ambaye amedhamiria kabisa kuhangaika na shida zetu. Kupitia hili nadhani huu ndio utakuwa ni mwarobaini wa kufanya chama chetu kiendelee kuimarika. Kwamba jamani, hakuna mtu ambaye yuko zaidi ya chama. Sema mimi bila mimi chama hakiendi. Chama kinataka umoja. Kwenye umoja ndio chama kinaweza kufanya nini? Kikaenda. Kwa mimi nilikemea vikali sana na makundi yaliyopo kwenye chama, kwanza ya uchaguzi huu uliopita ambao umehusisha na mimi, lakini nikakemea na makundi ya uchaguzi wa mwaka 2020. Nikapenda kuwakemea watu wanaojipanga kwenye udiwani wakati wenzao wako wanafanya kazi, nikakemea watu wanaojipanga kwenye makundi ya ubunge wakati wenzao wanafanya kazi. Hayo niliyakemea.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.